Kwa upande wake itafanya kila juhudi za hali na mali kuhakikisha kuwa lengo kuu na malengo mahususi yote ya kigoda hiki cha Karume yanafikiwa ili kuleta tija za kihistoria, kitaaluma na kimaendeleo kwa ustawi wa jamii yetu.
Hapa ni ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Kilichotuleta hapa ni kushuhudia uzinduzi wa kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume. Kama tunavyojua, alikuwa ni mchochezi wa ukombozi, vile vile maendeleo ya Afrika. Kwa siku ya leo, mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Uzinduzi huu umeandaliwa na SUZA na hapa nje kuna maonesho kama tulivyoona, rais amepata kuyatembelea maonesho haya ambayo yanapatikana hapa SUZA. Kama SUZA zina campus mbalimbali, kwa hiyo wanaonesha maonesho yao hapa ambayo yanapatikana katika chuo cha SUZA. Vile vile katika uzinduzi huu tumemsikia Rais wa Zanzibar alivyosema kuwa Sheikh Abeid Karume alikuwa imara na mzalendo. Vile vile alikuwa ni shujaa na mwenye kuendeleza yale maendeleo katika Zanzibar na Afrika kwa ujumla. Katika uzinduzi huu wa kigoda cha taaluma tumepata kushuhudia kutawazwa kwa mwenyekiti wa mwanzo wa kigoda hichi ambaye ni Profesa Mihanjo. Vile vile kulikuwa na mijadala ambayo amejadili rais mstaafu wa Tanzania ambaye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, vile vile rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, vile vile Comrade Wasira wamepata kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na rais yule wa awamu ya kwanza marehemu Abeid Amani Karume. Daima tutamkumbuka na kuyaenzi yale yote mazuri aliyoacha Sheikh Abeid Amani Karume. Sajuki Online TV, imani yetu umeona mengi kupitia uzinduzi huu. Mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Tukutakie siku njema.